Hizi sasa kuelekea kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Baadhi ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara leo zimeendelea kucheza michezo ya kirafiki. Yanga Afrika ameshinda bao 6-0 kwenye mchezo wa kirafiki. Simba ameshinda bao 6-0 dhidi ya Ngome, ila Ngome ya Dar es Salaam hii si ile ya Zanzibar kama ambavyo kumekuwa na taarifa mtandaoni zinaendelea hivyo.
Ambao tutarudi nalo hilo.
Tutarudi nayo. Ndugu yetu Singida nao wametoa sare bila kufungana na JKT Tanzania. Lakini vile vile Coastal Union ya Tanga imetoa sare bila kufungana na Bandari FC ya Kenya. Kwa ni mwendelezo tu wa kujiweka sawa.
Azam FC wamecheza na wao wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Altasola. Kwa hiyo maswali
Na Azam wana maswali. Nimemwona Juma Shaban amecheza leo. Ukimuuliza Zaka anakuambia sisi tumeshamaliza usajili, lakini Shabani Juma amecheza leo Azam.
Inakuwaje sasa?
Unaniuliza mimi tena? Unamuuliza mtu ambaye sio sahihi.
Wewe si ndio taarifa umekuja nayo hapa sasa, mimi nitakuuliza nayo.
Of course, taarifa ambazo nimezipata mimi Tunu kuhusiana na Juma Shabani ni kwamba Azam kweli walikuwa tayari kumsajili na walikuwa wameshakubaliana baadhi ya vipengele, lakini ili uweze kumsajili ni lazima kibali kitoke kwenye klabu iliyokuwa inamiliki. Kwa hiyo kuna sintofahamu ilijitokeza kutoka kwenye klabu iliyokuwa inamiliki, Azam akashindwa kumsajili kwa wakati hadi dirisha lilivyofungwa. Kwa hiyo hana timu. Kwa hiyo si mbaya kufanya mazoezi na Azam. Kwa kuwa ni mechi ya mazoezi, kapewa nafasi kijana na Kibonda yuko pale Azam. Au dili
Sasa mazoezi inakuwaje yani?
Inakuwaje mazoezi?
Yaani mazoezi inakuwaje mumchezeshe mchezaji? Mimi ninavyoamini hizi mechi za kirafiki ni kuwatazama wachezaji.
Ndio. Tulimwona John Evans, yeye aliondoka Leicester City baada ya mkataba wake kumalizika, akaenda kuomba kufanya mazoezi na Manchester United.
Sawa, naona Ahmed Ali ametupigia hapa tukiwa moja kwa moja kwenye kipindi cha eSports ya EFM. Ahmed Ali, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, habari zako ndugu yangu? Ahmed Ali, kama unatusikia vizuri kabisa, habari yako jioni ya leo?
Nakusikia vizuri kabisa jioni ya leo, iko barabara.
Uko vizuri ndugu yangu, tumekutafuta sana, simu ikawa inaita tu, ulikuwa na majukumu mengine?
Nilikuwa na swali.
Alright, vizuri, imekaa sawa sawa hiyo. Tuambie kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, naona mmeendelea na kucheza mechi ya kirafiki kwa siku ya leo.
Ya leo tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ngome na kuibuka na ushindi wa goli 6-0, na huu unakuwa ni mchezo wetu wa mwisho wa kirafiki. Tumecheza michezo mitatu na kiwango cha timu kwa ujumla kimekuwa kizuri. Mwalimu Robertinho ameridhika na kile ambacho amekiona kwa wachezaji wake. Kwa hiyo kwa sasa imebaki mazoezi tu ya wenyewe binafsi hapa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 16 dhidi ya Power Dynamo.
Kwa hiyo hakutakuwa na mechi nyingine hapa mbele yenu eh?
Ya, kwa sasa hakuna mechi nyingine tena. Hii ya leo dhidi ya Ngome ndio ilikuwa mechi ya mwisho. Kilichobaki hapa ni mazoezi tu, mwalimu sasa kufanyia kazi yale ambayo ameyaona kwenye mechi tatu za kirafiki, kuyaboresha, na baada ya hapo wiki ijayo wenzetu Zambia kwenda kumfuata Power Dynamo.
Na wachezaji wote wako sawasawa ama kuna mushkeli yoyote ndani ya klabu yenu?
Wachezaji wote wako sawasawa ambao walibaki kwenye majukumu ya Simba Sports Club. Wachezaji wengine ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ambao wamerejea alfajiri ya leo, leo wanapumzika na Jumatatu rasmi wanajiunga na wenzao. Lakini vile vile wachezaji wawili ambapo ni Inonga Baka pamoja na Chama leo na wenyewe wanamalizia majukumu yao ya timu ya taifa zao. Baada ya hapo na wenyewe watajiunga na kikosi kuanza sasa maandalizi ya mwisho kuelekea Ndola.
Vipi taarifa za Kramo na taarifa hizi ambazo zinaendelea kwamba alipata majeraha kwenye mechi yenu ya kirafiki?
Ya, Kramo amecheza mechi yake ya kirafiki hii leo na kufunga, na amekuwa na mwendelezo chanya sana. Mechi zote za kirafiki tatu ambazo amecheza ameweza kufunga. Maana yake ni kwamba ubora wake umeanza kumithilika kwa vitendo. Lakini kabla ya mchezo kumalizika alionekana akichechemea na mwalimu akamtoa. Kwa hiyo jopo la madaktari linamwangalia ili kuangalia kama kuna shida yoyote, basi apatiwe matibabu kabla ya kuelekea zetu Zambia.
Sawa, turudi kwenye sintofahamu pia Ahmed iliyojitokeza kuhusiana na logo ya timu ambayo mmecheza nayo. Shida hasa ilikuwa upande upi mpaka kuibua ile taharuki ambayo ilijitokeza leo hii kwa upande wa Timu hiyo Ngome ya Zanzibar kuibuka na kukanusha taarifa zilizojitokeza.
Ya, kulikuwa kuna makosa ya kuchanganya logo badala ya kutumia logo ambayo timu tumecheza nayo kwa maana ya Ngome ambayo ina maskani yake katika kambi ya jeshi ya Twalipo hapa Temeke, Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya tukapitiwa na kutumia logo ya timu ya Ngome ambayo iko visiwani Zanzibar, lakini baada ya muda mfupi tukabaini ya kwamba kuna hayo makosa, tukaifuta hiyo taarifa na tukaweka taarifa sahihi ambayo inahusiana na watu sahihi ambao tumecheza nao hii leo kwa maana ya Ngome FC.
Sawa, Ahmed Ali, tukushukuru sana kwa kuungana nasi kwenye eSports ya EFM, na kama kutakuwa na lingine lolote basi tutarejea kwako hapo ulipo.
TikTok.
Kwanza hili la logo kutumika tofauti ama kukosewa ndani ya klabu yenu, inawezekana ikawa ni jambo tu la kawaida, lakini tunatazama sasa ukubwa wa Simba na makosa haya madogo madogo kwenye digital department yenu.
Kukosewa.
Hili unaweza ukalizungumziaje kwa wanasimba ambao wanakusikiliza kwa sasa na wadau wa soka kiujumla?
Kwanza lazima tukiri kwamba hakuna binadamu ambaye yuko huru na makosa, yaani wanadamu wote tuna sehemu ya kukosea katika maisha yetu. Haijalishi umekosea mara ngapi, lakini muhimu ni kwamba ukishakosea unachukua hatua gani kufuta hilo kosa. Limetokea kosa la kuchanganya logo, majina ya timu yanafanana. Kwa hiyo mtaalamu wetu wa graphics baada ya kumwambia kwamba tunacheza na Ngome, akaingia na kupata logo ya Ngome. Bahati mbaya sana hakukuwa na muda wa kujiridhisha kwamba ni Ngome ya aina gani, na hizi ngome ziko nyingi Tanzania hii. Kwa hiyo bahati mbaya akajikuta amechanganya, badala ya kutumia logo halisi ya Ngome ambayo tumecheza nayo, bahati mbaya akatumia logo ya ngome nyingine ya huko visiwani Zanzibar. Lakini punde tu baada ya kugundua kwamba tumefanya makosa, kabla hata hatujaambiwa na mtu yoyote, tukaifuta hiyo taarifa na kuweka taarifa sahihi ambayo inahusiana na Ngome ambayo tumecheza nayo. Baada ya hapo jambo limeendelea.
Na wakati mlivyokuwa mmekosea hiyo logo kwa awali, kupitia Simba App ndo mlisema taarifa iko huko zaidi, na kule mliweka kwamba ni Ngome ipi ambayo umecheza nayo, japokuwa hata logo mlikuwa mmeikosea.
Ya ngome ambayo tumecheza nayo ni ngome ambayo makao makuu yake yapo katika kambi ya jeshi la Twalipo hapo Temeke, karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja Uhuru. Na ngome ambayo tulichanganya logo yake ni ngome ambayo inapatikana visiwani Zanzibar.
Sawa Ahmed, mimi nadhani tumeenda sawa sawa. Tuwatakie kila la heri katika maandalizi yenu.
Ya, tuko vizuri. Nashukuru sana Tunu Hassan Shinkome.
Haya, asante sana. Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akiungana nasi moja kwa moja. Nadhani ameweka kila kitu sawa sawa, eh?
Ameweka kila kitu sawa, hana maswali tena na.